Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumepokea taarifa nyingi kemkem kibao, na kama kawaida yetu Bongo One Media ni kuhakikisha tunakujuza taarifa zenye ukweli na uhakika na zenye usahihi moja kwa moja. Nadhani lazima uendelee kupata kilicho bora zaidi. Sisi tunamjali mfuatiliaji wetu kwa kumpa habari zenye ukweli na uhakika. Taarifa ambazo zilitoka mwanzoni kabisa mwa wiki hii ilikuwa ni kuhusiana na mchezaji Feisal Salum kutua kwa miamba wa soka la Tanzania. Nikisema miamba wa soka namaanisha timu ambayo imejipanga katika mambo mengi, lakini katika swala la kutoa mataji ndio bado ni shida. Ni wapi? Ni wana rambaramba, matajiri wa Azam. Nikimaanisha matajiri wa Azam, nirudi nyuma kidogo, nasema kwamba matajiri wa Chamanzi. Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo zimejipanga, zimefanya usajili mkubwa katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili, lakini pia na katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili timu hii imejipanga kuhakikisha inafanya vyema kabisa. So wametua upande wa Jangwani na kuhitaji wamchukue nyota wa timu ya Yanga Feisal Salum, the Zanzibar Finest. Sasa mambo makubwa yalikuwa ndo hayo kuhusiana na jambo hilo. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji Feisal Salum amevunja mkataba na Yanga. Japo Yanga bado wamepitia vipengele, kuna mambo ambao wameanza kuyagomea juu ya mchezaji huyo kuvunja mkataba na Yanga. Lakini pia katika kuvunja kwake mkataba kuna vitu Feisal Salum amekosea. Moja kwa moja nitaomba nikujuze taarifa iliyotolewa na Shaffih Dauda juu ya Feisal Salum kuvunja mkataba na Yanga na kutua upande wa Azam. Taarifa iko kama ifuatavyo. Shaffih Dauda ameposti picha ya Feisal Salum na chini katika caption inasema hivi: ni kweli Feisal Salum alilipa pesa za kuvunja mkataba wake na Yanga kama ilivyoripotiwa siku ya jana, ila baada ya kupitia vifungu vya kisheria na nondo kadhaa kutoka kwa wataalamu wa sheria, ni wazi kuwa Feisal Salum amekosea. Hajatumia njia sahihi ya kuondoka Yanga, hayupo sahihi kisheria na kiutaratibu. Ukisoma kanuni ya 18 sehemu ya kwanza kuhusu kuondoka, wameweka wazi kwenye mkataba ambapo Feisal hajafuata hata kifungu kimoja. Kupitia kuhusu contract termination as per FIFA, bado Feisal amekwama. Ni kama amebreach contract na sio kuuvunja, kwa kuwa utaratibu upo wazi. Kilichopo naamini Yanga na Azam watatumia busara. Azam wanamtaka, nadhani kama wanamtaka nadhani wafike ofisi za Yanga wamalizane, kwa kuwa naamini ni sahihi kijana kucheza, ila kwa kufuata utaratibu. Busara itatumika japo kijana amekosea, lakini room iwepo ili mmalizane vyema na maisha yaendelee. Huo ndio ujumbe wa Shaffih Dauda kuhusiana na Feisal kuvunja mkataba wake na Yanga ili aweze kujiunga na Azam. Baadhi ya wadau wameweka komenti zao na pita na moja baada ya nyingine. Anaitwa Yanga Duidana anasema hivi, mnaanza kujirudi. Anaitwa Oscar JR26 anasema hivi, acha dogo akale shawarma kila siku miogo tu. Anaitwa Biri Sepenga anasema hivi, busara na hela vinakuaga vigumu kukaa pamoja, labda jeuri na hela. Anaitwa FM Facts anasema hivi, mimi jambo hili nitalitazama kwa jicho tofauti. Nimegundua kwamba licha ya yote, ila target namba moja ya Azam ilikuwa ni kumweka nje Feisal kesho asicheze game. Ni wazi wamefanikiwa, maana sioni kama Feisal atacheza kesho. Anaitwa Kevin Mpiwa anasema hivi, muhimu aende Azam, mji utulie. Yes, hizo ni baadhi ya comment katika posti inayohusiana na Feisal Salum kuvunja mkataba lakini kinyume na sheria na utaratibu ili ajiunge na Azam. Swala hili wewe unalizungumziaje? Share kwenye upande wa comment, mimi comment section. Asante.